Mama Ande, simama. Familia Mama Ande iko wapi? Yuko peke yake. Na? Shukuru sana. Sasa historia inawahusu watu hawa na familia hii, sio hawa wawili, wako wengi. Palikuwa na ndugu yao mmoja binti, ambaye yule binti aliolewa, lakini baada ya kuolewa mume wa yule binti akaamua kujiunga Freemason ili apate utajiri kwa nguvu za kichawi. Baada ya muda, yule mwanaume alikuwa ni dereva na alikuwa ni tajiri sana, akajenga nyumba nzuri, akanunua magari, akawa tajiri. Baadaye ikambidi amtoe mtoto wake wa kwanza. Yule mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Irene. Yule baba akagoma kumtoa mtoto wake wa kwanza, kwa ikabidi ile kuzimu, madhabahu ile ya shetani ikamuua yule baba. Ni ndugu yao na hao, yaani sio hadithi, this is true. Ile madhabahu ikamuua yule baba. Wakati ile madhabahu imemuua yule baba, akabakia mama. Mama ndio akabaki, mama akabaki. Yule mama alipobaki tayari, maana yake mume wake amefanya nini? Amekufa tayari, amebakia mama, kabaki mama peke yake. Mama yule tena akaingizwa kwenye ile mifumo ya mashetani, kwa sababu yeye ndio alibaki na zile mali. Yule mama akaanza kuugua sana, yule mama akawa hoi, akawa katika hatari ya kufariki. Ndugu yao anaitwa Amosi Manga akamleta kwangu. Wakati amemleta kwangu, nikamwambia mama, hebu niambie ukweli. Akaniambia mume wangu ni kweli alikuwa kwenye maagano moja mbili tatu. Nikamwambia sasa mama, inabidi tufanye jambo hili, lazima tuvunje haya maagano, lakini tukishavunja haya maagano mama, kuna baadhi ya vitu vitapotea. Yule mama hakukubaliana na ile hali, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Wakati ameenda kwa mganga wa kienyeji, nikaambia hii familia, huyu ndugu yenu msipomsaidia hatamaliza miezi 6 atakuwa amefariki. Na ndani ya miezi 6 hawa ni shahidi, yule mama naye pia alifariki. Wakati yule mama anafariki, yale maagano yakaingia kwa mtoto wake. Yule mtoto wake wakamleta kanisani. Walivyomleta kanisani yule mtoto wake tukamsaidia, tukaenda mpaka kule kwenye ile nyumba, tulienda kutoa misukule juu ya nyumba yule mtu, hivi wazi kabisa, sio hadithi, it is true. Sasa hawa ndugu, kuna vitu walikuwa wamepewa na yule marehemu, kuna vitu waligawana na yule marehemu. Vile vitu, uliza hii familia namna vilianza kuitesa. Kama naongopa hawa hapa, vilianza kutesa hiyo familia mpaka ikabidi wainue sadaka ya kuvunja maagano yale ambayo tayari wameunganishwa kupitia vile vitu walivyochukua. Aliyechukua nguo alianza kuteseka, aliyepewa hela alianza kuteseka, zile zile hela alianza kuteseka. Chochote alichochukua kilianza kumtesa. Sio hadithi, ni ukweli wa familia. Kuna binti mwingine yule aliteseka zaidi, yule ambaye yeye yule binti alikuwa amepewa mpaka mtaji na yule marehemu. Yeye aliteseka sana kabisa, aliteseka mno kwa muda mrefu sana, aliteseka sana sana kabisa, mpaka ikafikia hatua akili yake ikawa kama kichaa, yaani akawa katika hali mbaya. Siogopi hii familia wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwani kwa sababu ya vitu waliofanya nini, waliochukua, mnaweza mkaketi. Amen. Maana yake shetani anapohitaji kuharibu maisha yako, anakuvalisha vazi. Imagine vile vitu alivyochukua, nguo ambazo aliona ndugu yetu amefariki, tuchukue nguo. Tayari ile nguo ilikuwa na maagano, fedha zilikuwa na maagano. Maana yake kuzimu ina uwezo wa kuja kuweka maagano kwenye nguo, na huyu akaendelea kuvaa, wakati nguo anayovaa ina maagano ndani yake. Maisha yake yakaendelea kuteseka, ndoa yake ikaendelea kuteseka, familia yake ikaendelea kuteseka kwa sababu ya maagano ambayo tayari shetani ameweka kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama hii familia labda yule mama angeelewa, let me tell you, yule mama asingefariki, lakini hakuelewa. Na ndio shida ya kwamba watu wengi ni Wakristo, lakini masuala ya kiroho hawajui. Unapoambia masuala ya kiroho wanafikiria ni utani, wanafikiria unahitaji kuwapiga hela, wanachowaza wao tu ni sisi, hamna namna yote fikiria.
Yaani wanachowaza wanawaza kwamba huyu mtu anahitaji fedha, huyu mtu anahitaji sadaka. Hata kwa waganga wanahitaji sadaka. Usipotoa kanisani utaitoa huko. Usipoitoa huko utaipeleka hospitali. Never, popote utapeleka hiyo sadaka. Ni watu uchague. Aidha umpelekee Mungu au umpelekee mganga wa kienyeji au umpelekee daktari, lazima tutapeleka.
Amina.
Hizo lazima utapeleka. Kwa usipoitoa kanisani utaenda kwa mganga wa kienyeji. Usipoenda kuitoa kwa mganga wa kienyeji, rafiki yangu, lile tatizo litakupeleka Muhimbili, utaenda kutoa fedha nyingi zaidi hata ya ile ungelipa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ametuondoa. Let me tell you, angalia leo tuna vijana wangapi wanaishi maisha ya kimaskini. Ukimuuliza atakwambia ni kwa sababu sijasoma, kwa sababu wazazi wangu hawajanisomesha. Let me tell you, hakuna elimu inaweza kumtajirisha mtu. Hakuna elimu inaweza kumfanikisha mtu. Elimu inaturahisishia njia ya mafanikio, lakini haitufanikishi. The Bible says, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Maanake elimu inakusaidia kwenye njia ya mafanikio, lakini elimu haikufanikishi. Ndio maana kuna watu wengi leo wana pressure kwa sababu walisomesha watoto wao kwa fedha nyingi, wakiamini watakuja kuwasaidia. Baadaye mtoto amaliza chuo na hana ajira, yuko nyumbani. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu let me tell you, leo katika hii Tanzania wanaopata ajira watu aina hizi, wachawi sana na wanaofunga sana. Lakini hapo katoto kako ambako hakajui hata Mungu. Basi hakajawahi kufunga saba kavu. Best. Kuna litoto la mganga wa kienyeji limevaa hirizi kila mahali. Limeenda kwenye interview, lina mahirizi yote. Limeshaoga makaburini ili likapate hiyo kazi. Halafu huyu mwingine yeye amesoma, anaamini elimu. Na hii ndio shida ya wasomi wengi. Kwenye semina zangu nyingi huwa naambia. Naambia shida ya wasomi, na sababu kitu kimoja, ya kwamba msomi Rais Samia Suluhu na usomi wake wote anaongozwa na kaimamu ka darasa la saba. Nabisha kwa Rais Samia haendi msikitini, halafu yeye akasimama kule mbele akaanza kuswalishwa. Anasalishwa. Auzu billahi minash shaitani rajim, anasujudu. Kanamuongoza kale kalikosimama pale darasa la saba. Leo elimu ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko elimu ya dunia. Elimu ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko elimu ya dunia. Kwa hiyo ukiwa na elimu ya dunia peke yake bado haitoshi kwenye maisha yako. Lazima uwe na elimu ya Mungu pia. Kwa sababu ukiwa na elimu ya dunia peke yake bila elimu ya Mungu bado kuna mahali patafika, elimu yako ya dunia haitakusaidia. Unahitaji elimu ya Mungu ili iweze kukutengenezea njia uweze kufanikiwa huko unakoenda. Kwa sababu wengi waliofanikiwa ni wale wenye elimu ya Mungu na elimu ya majini. Hao ndio wanafanikiwa duniani. Nataka nikwambie ukweli, hapa duniani kama unataka kufanikiwa, uwe mtu wa kusali sana au uwe mtu wa waganga sana. Mimi nabii sitaki uchawi. Mimi hapa kwenye familia yetu sisi hatuna mchawi. Ulokole mimi sitaki kwenye familia yetu wote sisi wa Roman Catholic, Maria mama wa Mungu tuombee, hamna shida. Subiri. Sisemi kuombewa ni tatizo, lakini kuombewa kuna foleni yake. Usifikiri kwamba huyu yeye Maria mama wa Mungu yeye dunia nzima iombee, kuna foleni. Kwa sababu yeye ni mtu huyu. Remember that, kumbuka kwamba Maria sio malaika, ni mwanadamu. Niko sahihi? Si ndio? Niko sahihi, sio? Wewe unaweza kuombea dunia moja kwa wakati mmoja? Inawezekana? Maana kuna foleni. Sasa wakati wa foleni, kwa kuwa huyu ni binadamu, ili atende haki, inabidi angalie. Wewe leo umekosa gari, kuna mwenzako hana hata baskeli. Maana inabidi wapewe baskeli. Waje wa pikipiki, alafu ndio wewe ufuate. Lini? Si umeshakufa? Umeshakufa. Kwa lazima ifike hatua. Biblia inasema lazima ifike hatua tuweze kusimama, tuwe na uwezo wa kushindana, tukamate madhabahu za giza, tuziambie leo ni lazima uachie maisha yangu by force by power. Lazima uachie kazi yangu by force by power. Hallelujah. Leo nataka kila mavazi waliyokuvalisha leo yatoke kwa jina la Yesu.
Vazi walilokuvalisha katika ulimwengu wa roho walikuvalisha kwenye ndoto. Kuna watu wengine walivalishwa mavazi katika ndoto, aliota anapewa nguo nzuri, kaamka anashangilia, leo nimeota ndoto nzuri, kumbe maskini ya Mungu, umepewa magonjwa na unashangilia. Mnakumbuka kuna siku tulifanya ibada ya kutapisha vitu, watu waliolishwa. Kwa hiyo mtu alikuwa anaota zake anakula chips mayai, ana enjoy bila kujua kwamba ile chips kumbe ni nguvu za giza. Tulivyoomba ndio watu wanaanza kusema mapepo yanalipuka. Tulimlisha sisi. Unashangaa kumbe ile chips niliyokula ni mapepo yalinilisha. Nilikuwa nakula vitu vya kichawi. Kwa chochote ambacho walikifanya kwenye maisha yako cha kichawi leo kitaondolewa katika jina la Yesu. Hautapita kwenye kisima hiki, kwenye maji haya, wakati bado hicho kitu kimebaki kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila mtu atakayepata nafasi ya kupita hapa, lazima hicho kitu kiondoke by force, by power kwa jina la Yesu. Ifike hatua lazima tuambie kukuzimu, tumwambie shetani, utaachia maisha yetu, utaachia ndoa zetu, utaachia kazi zetu, utake usitake, ukubali usikubali, upende usipende, lazima tufanikiwe na lazima tuende nafasi nyingine kwa jina la Yesu aliye hai. Hatutakubali kuendelea kuteseka tena. Biblia inasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kufanya nini? Mnasomaji wa Biblia. The Bible says mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuziharibu zile nguvu za giza. Lengo la Mungu kumdhihirisha Yesu ni kuharibu nguvu za ufalme wa giza, nguvu za ufalme wa majini, nguvu za ufalme wa mizimu, nguvu za ufalme wa mavazi ya kishetani waliotuvalisha, mavazi ya kichawi, mavazi ya kutokueleweka,
Mavazi ya kutokuinuka, mavazi ya kutokuwa na ndoa, mavazi ya kutokuwa na watoto ambayo wametuvalisha katika ulimwengu wa roho hayatasimama tena, hayatafanya kazi tena ndani ya maisha yetu.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika bali. Believe, amini. Neema iko mbele yako. Mungu yuko mbele yako. Hakuna kuzimu yenye mamlaka juu yako. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika kinyume chetu haitafaulu. Unajua, nisikize vizuri. Niongee na mtu mmoja mwenye mashaka. Sijui kama wewe unasoma Biblia Kiarabu au Kizungu au Kiswahili au wewe unaisoma kikabila lako. Kwa nini una mashaka? Yesu aliambia wanafunzi wake, kwa nini mna mashaka? Yesu anawaambia wanafunzi, kwa nini mna mashaka? Nisikilize vizuri. Kwa nini una mashaka na Mungu? Kwa nini una mashaka na Yesu? Kwa nini una mashaka ya kwamba hauwezi kupona, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kutoka hapo? Nisikilize. Wako watu walikuwa maskini kuliko wewe, lakini leo ni matajiri na wamefanikiwa sana kuliko wewe. Wako waliokuwa wagonjwa zaidi yako, wako waliokuwa kaburini siku 4, lakini Yesu aliwafufua. Wako waliokuwa viwete, waliokuwa vilema, sio wewe mwenye tatizo la tumbo, Yesu aliwaponya. Ondoa mashaka, kwa sababu mashaka ni silaha namba moja ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kukuzuia katika mafanikio yako, katika maendeleo yako, katika njia ya imani. Usiweke mashaka. Ndio maana sisi tunaokuombea hatuna mashaka yoyote na Yesu wetu, hatuna mashaka yoyote na Kristo, maana tunaamini utakapolitia jina la Bwana, kama isemavyo Biblia, yeyote atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Tutakapolitia jina la Bwana lazima uokolewe. Hatuna mashaka na hilo. Kwa nini una mashaka? Ondoa mashaka ndani yako. Mwambie jirani yako, ondoa mashaka, weka imani. Mwambie hakuna uchawi zaidi ya imani. Sikiliza vizuri, watu ni wanaroho kwa nini? Imani, faith, imani. Unajua, unapita mahali watu wamechukua maji, wamemwaga mapanda njia, wamemwaga maji, wamemwaga namna hii, una hela yote nisaidie, hela yote wamechukua na hela 1000 wameweka hapo. Una hela yote mzee, una hela yote tusaidie. Vizuri kabisa, ameweka na hii, amekokea hivi sasa, ameweka na chungu chao hapa.
Njiani mtu anatoka huku anatembea, akifika kwa jina la Yesu anaanza kuogopa, nakemea kwa jina la Yesu, kutafuta njia ya kupita. Ndio sasa unajua ulikuwa unakemea nini? Kama unakimbia, ulikuwa unakemea nini? Ulikuwa unakemea nini? Kama unakimbia, ulikuwa unakemea nini? Lakini mwenye imani akifika anasema nakushukuru Mungu kwa sababu kila silaha zote hazitafanikiwa. Anachukua zake buku. Maanake zile yeye ameweka wapi? Anaenda dukani anasema hizi naenda kuzichaji kabisa, kama kuna majitu yao yatamkamata mwenye duka, sio mimi. Maana huyu ni mtu mwenye nini? Nataka niambie, hata kama huyu mtu hajaokoka sana, hamna pepo litamgusa. Yaani sikia, haombi sana, ila ile imani ina create, yani imani huwa inatengeneza muujiza. Imani huwa inatengeneza muujiza. Na ndio maana Biblia ikasema hivi, mtalifahamu neno nalo neno litawaweka. Sio Mungu, sio tutamjua Mungu alafu Mungu atatuweka. Tutalijua neno nalo neno litatuweka huru. Neno la Mungu anasema kila silaha iliyotumwa kinyume chako haitafanikiwa. Sasa wewe unaona kitu hapo unaogopa, unashindwa kuchukua ile 10,000, maskini ya Mungu, hauna hela. Inawezekana ndio Mungu amekupa hiyo mkokoteni, wewe unaiacha, unapita kando, unakimbia zako, unafikiria kwamba yale maroho hayatakukamata. Rafiki yangu, wewe umeshafika pale wa kwanza, hayo ni ya kwako tu. Kwa lazima uwe na imani, hakuchukua na ile fedha kwa jeuri. Jitenge, sikufichi. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa sababu neno. Mungu anasema si kwamba hawana Roho Mtakatifu, si kwamba hawana Mungu, lakini wamekosa maarifa. Kwa sababu neno la Mungu liko wazi, linasema adui zako watakujia kwa njia moja, ila Bwana wa majeshi atawasambaratisha kwa njia ngapi? Lakini kuna mtu leo anaogopa kupita makaburini kwa sababu atavamiwa na maroho machafu. Wakati huyu mtu amemwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, maana yake haya maroho yatakapokuja, kabla hayajakufikia yatapigwa mara saba, kwa njia saba yatakimbia. Huu ndio ulisi wa watu wa Mungu. Hii ndio jeuri yetu sisi. Wala tunatokana na wachawi mende, sisimizi, viroboto ni kwani tuna jeuri. Akija kabla hajanifikia atapigwa kwa njia saba. Kabla hajanifikia atapigwa kwa njia saba. Hao na wachawi wa mende, wachawi sisimizi, wachawi viroboto, wachawi mavi ya kuku, wachawi mavi. Sasa hata unaweza ukiwa na imani. Lakini kwa nini huwezi? Kwa sababu huna imani. Usiku ataniua. Watukani, usiku ataniua. Ndio maana kuna mtu yuko tayari kudhulumiwa shamba lake na mganga wa kienyeji. Yaani mganga wa kienyeji anaingia kwenye mpaka wako unamwachia. Kamata shati mwambie mzee, nisikilize. Na uchawi wako shamba langu liachie, la sivyo mzee nitakuua. Mzee mwenyewe anaanza huyu anajiamini nini? Huyu mzee vipi? Huyu anajiamini nini? Nasikia huyu anasali kanisa la nabii anasema. Ila kweli unaona anarudisha mpaka wako haraka. Haraka. Lakini kazi shida nini? Uoga. Na hicho shetani anatujenga ndani yetu sisi uoga. Na ili Mungu afanye kazi ndani yako, Mungu afanye kazi na watu waoga. Lazima imani, ujasiri uwepo ndani yako. Uoga ukikaa ndani yako, Mungu afanye kazi. Nasema nabii sijakuelewa. Kwa nini Yesu alitokewa pamoja na Elia na Musa? Biblia inasema wakaja wakamtia moyo kwa ajili ya safari yake. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, roho ilazi ila mwili ni nini? Manake mwili unaogopa kusulubiwa. Ndio maana akaja malaika akauvaa ule mwili. Kwa hiyo muda wote Yesu anasulubiwa, sio Yesu alikuwa amevaa ule mwili. Malaika ndio alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu hakuwa anaona kitu, ndio maana anaulizwa, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Anasema wewe wasema. Lakini angalia malaika wakati anaondoka kwenye ule mwili, alilia akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Manake anafeel yale maumivu sasa. Kama roho Mungu angeendelea kukaa ndani ya Yesu asingekufa.
Ngumu sana kunielewa. Ni ngumu sana kuelewa. Sasa ni sio rahisi. Let me tell you, Yesu alikuwa mwana wa Mungu lakini alikuwa mwanadamu 100%. Asingeweza ule msibani wa inchi 12 best. Yaani angekufa hata kabla ya ule wakati. But Roho wa Mungu akiwa ndani, Yesu aliweza kuvumilia yale mateso. Na hata wanamuongelesha jamaa hajali. Wamama wanamlilia, anamwambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na nafsi zenu. Hajali. Why? Kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani. Roho wa Mungu yuko ndani. Unasema nabii sijakuelewa. Soma Biblia yako kwa habari ya Stefano akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, anawaambia naona mwana wa Adamu na ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Watu wanashika mawe wanampiga, yeye anacheka, anawaambia Bwana usiwahesabie dhambi hii. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanamrushia mawe hafili maumivu ya yale mawe, kwa sababu nguvu ya Mungu imekaa ndani yake. Ujasiri una uwezo wa kutengeneza imani ya kukuondoa kwenye tatizo lako nalo, na uoga una uwezo wa kutengeneza imani ya kukuendeleza kubaki kwenye shida uliyoko nayo. Kuna watu wengine hawahitaji maombi, wanahitaji tu kutiwa moyo na kuambia wawe na ujasiri. Ndio maana Mungu kwenye Agano la Kale maneno yake mengi sana kwenye vitabu vitano vya Musa, 80% uwe hodari na ujasiri mwingi, uwe hodari na ujasiri mwingi, uwe hodari na ujasiri mwingi, uwe hodari na ujasiri mwingi. Ikija vita anaambia muwe hodari, ikija vita anaambia muwe hodari, kila kitu kikija anaambia muwe hodari. Akaona wana wa Israeli imani yao ni ndogo, akamwambia sasa mchukueni Musa, nendeni mlimani. Mmoja Joshua tegemeza mkono wa kulia, halafu huyu mwingine Caleb ategemeza mkono wa kushoto, Israeli itashinda. Muwe hodari, muwe hodari, muwe hodari. Kwa nini anawaambia wawe hodari? Kwa sababu anayepigwa kwenye vita ni yule mwenye roho ya woga, ndio huwa anakufa vitani. Lakini wale mahodari vitani huwa hawafi. Inapotokea vita, wale mahodari huwa wanapona. Kuna mtu namkuta risasi inapigwa, jamaa anakimbia tu, hajali wa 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 wa, yani kama vile zile risasi hazisikii, unamkuta anapona kabisa. Lakini mwingine risasi amekimbia, mama ndo nakuaga hivyo kwenye wakati unawaza mama ndo nakuaga, imeshatua kwenye kichwa, ta kwenda haupo tena. Ujasiri. Angalia hata wanaofungwa wengi ni kwa sababu ya uoga. Sio wafungwa wengi walioko gerezani, 70% hawana makosa, ila 70% ni waoga, hawana makosa kabisa. Let me tell you, wengi wamekamatwa si kwa sababu wamefanya makosa. Leo kuna mtu amepita hapa saa 1 akachukua pikipiki ile ya kondo, asubuhi akasema yule aliyepita hapa yule mbona anafanana na Elias. Tayari Elias ndio ameiba pikipiki, Elias ameiba pikipiki. Nani alisema? Kuna jirani pale kamuona ni Elias, kumbe sio Elias alipita, ila kapita mtu mwingine kachukua pikipiki, anakamatwa Elias, anapelekwa, anaulizwa uliiba? Hapana, sijui. Analetwa shahidi, bwana yule mtu anajikanyaga kanyaga pale, sheria tayari inamfunga kwa sababu ya uoga. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho polisi wanakikamata ndani ya mtu ni hofu. Ukiweka hofu wanajua ni kweli umeiba. Hata mahakamani ukishapelekwa polisi, kitu cha kwanza wanachokiangalia ni hofu. Yawezekana ni kweli haujambaka mtu, lakini ile hofu ulionayo inawaaminisha kwamba ni kweli umebaka. Sio polisi tu, hata mtu yoyote tukulete hapa katikati ya watu hapa, tukwambie wewe umeiba simu ya fulani, hofu yako itatuaminisha umeiba hata kama hujafanya nini. Hata katika ufalme wa Mungu pia hofu inawafanya watu wawe chini ya madhabahu za kuzimu. Mwanangu, neno langu la mwisho kwako, ondoa hofu ndani yako. Hofu isikae ndani ya maisha yako. Hofu, uoga usikae kwako. Usiogope kutoka usiku kwamba naogopa majini. Rafiki yangu, hakuna majini ndani ya watu wanaomwamini Kristo. Hakuna uganga wala uchawi ndani ya watu wanaomwamini Kristo.